Miaka 18,
Na ndani ya ile kanisa ule mwanamke alikuwa na pepo wa udhaifu miaka 18,
Yes.
naye amepindana,
naye alikuwa amepindana,
hawezi kujionyesha kabisa.
hawezi kuinuka kabisa.
Yesu
Yesu akamuita, simamisha hapo.
alipomuona.
Yesu akamwangalia yule mwanamke. Huyu mwanamke ni mwanamke ambao ako kanisani, mwanamke ambao anamjua Yesu, mwanamke ambao kila asubuhi saa 4:30 ako kanisani.
Mm-hmm. Yes. Ndio.
Asubuhi alikuwa kanisani, jioni alikuwa kanisani.
Ndio. Yes.
Ni mama alikuwa anajulikana na mapasta wote ya kwamba huyu ni mama wa kanisa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Watu walimpenda, watu walimwamini, watu walimdhamini, watu walimheshimu kwa sababu alikuwa ni mama mzuri wa kanisa.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Na Biblia inasema alikuwa ni msichana wa kabila la Yuda, yani msichana wa familia ya Abrahamu. Kwa hivyo alikuwa ni mama wa imani, mama wa imani.
Yes. Amen. Mm-hmm.
Lakini hapa tunaona huyu mama wa imani ako na shida. Wakati Yesu anapohubiri pale kanisani, kuna mama wa imani ako na shida.
Mm-hmm. Yes.
Kuna mama ambao anamwamini Bwana ako na shida.
Mm-hmm.
Maana maandiko inasema ya kwamba huyu mama alikuwa amekaliwa na pepo katika mgongo wake.
Yes.
Mgongo wake ulikuwa na pepo mbaya, na ule pepo mbaya aliyekuwa ndani yake alikuwa anamfanya huyu mama asiinuke.
Uh-huh. Yes.
Huyu mama hangeweza kuinuka kufanya kazi yake, ni kwa sababu alikuwa amezuiliwa na ile roho mbaya, ile pepo mbaya alikuwa amekaa katika mgongo yake.
Uh-huh. Yes. Yes.
Maandiko inasema ya kwamba alikuwa amepindana, yani akitembea kama anapelekea mchungaji kitambaa ya kupanguza jasho, hangeweza kwenda akiwa amesimama, maana pepo ilikuwa imelalia mgongo yake.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes.
Alikuwa amechanganyikiwa. Huyu mama anampenda Mungu, lakini alikuwa na udhaifu.
Yes.
Mama wa kanisa,
Mm-hmm.
kuna mama yuko hapa ameenda kanisa miaka yote,
Mm-hmm.
lakini amefungwa. Huyu mama alikuwa anaingia kanisa miaka yake yote, lakini alikuwa amefungwa, na kifungo chake ni cha ajabu.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Maana mwanamke akiwa ameumia mgongo, nyumba yake inakuwa hatarini.
Yes.
Mwanamke akiwa na shida ya mgongo, biashara yake iko hatarini.
Yes.
Mwanamke akiwa na shida ya mgongo, hata kupata watoto ni ngumu.
Uh-huh. Kweli.
Lakini maandiko inasema ya kwamba huyu mwanamke akaenda hekaluni, Yesu akifundisha, akaona ndiyo huyo mama anakuja kanisani polepole.
Mm-hmm. Yes.
Akaenda akakaa kwa kiti chake.
Ndio.
Na vile sasa ako ndani ya kiti chake anamgoja tu Bwana.
Mm.
Hajui ni nini Yesu atasema juu ya maisha yake.
Yes.
Hajui ni nini kitatokea mbele zake.
Ndio.
Lakini huyu mama ako na taabu. Huyu mama ako na kisirani.
Mingi.
Huyu mama ako na uchawi. Huyu mama amerogwa.
Ukweli. Yes.
Huyu mama miaka 18 ako ndani ya taabu.
Yes. Ndio.
Na hajui ni nani atamsaidia, na hajui ni nani atambebea mzigo, na
Naweza toa pikipiki inaenda mbali sana. Ndio hii.
Ndio.
hajui ni nani atamuelekeza, na hajui ataenda wapi, na hajui atafanya nini.
Yes. Ndio. Yes.
Huyu mama anahitaji mkono wa Yesu.
Yes. Ndio.
Ninazungumza na wewe uko hapa.
Mm-hmm.
Hatuja kuja kukuambia kuhusu tabia zetu za kanisa, lakini tumekuja kukuletea habari njema ya Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio.
Vile huyu Yesu Kristo alikutana na huyu mama, ndivyo ninavyotaka na wewe siku ya leo Bwana Yesu akutane na wewe, na hata usijionyeshe kwamba unamjua Yesu sana.
Mm. Yes. Amen. Yes.
Maana huyu mwanamke alikuwa kanisani, alikuwa anabeba Biblia kila siku, alikuwa anazungumza kila siku, alikuwa anaimba kanisani kila siku, alikuwa anasoma maandiko kila siku, lakini maandiko inasema miaka 18 amefungwa.
Ndio. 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 Yes. Uh-huh. Mm-hmm. Yes.
Miaka 18 huyu mama amefungwa.
Ndio. Ndio.
Ni nani atamsaidia huyu mama?
Uh-huh.
Ni nani ataokoa huyu mama? Ni nani atamtetea huyu mama?
Ndio.
Ni nani atamlilia huyu mama?
Yes.
Ni nani atasema njooni muokoe huyu mama?
Yes.
Huyu mama ako ndani ya taabu. Huyu mama amekaliwa na kisirani.
Yes.
Huyu mama amekaliwa na tamaduni za kwao.
Ndio.
Lakini Bwana Yesu akamwangalia.
Uh-huh.
Haleluya.
Amen.
We have a friend in Jesus Christ. Tuko na rafiki, jina lake ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu.
Ndio. Amen. Amen.
Watu wanaweza kukukataa kwa sababu umekaliwa kama ule mama.
Yes.
Watu wanaweza kukudharau kwa sababu umekaliwa kama ule mama.
Ndio.
Watu wanaweza kukupuuza kwa sababu umekaliwa kama ule mama. Na ujue ya kwamba ukiwa umepinda tu, kama mgongo wako umepinda, hauonagi mambo yale yako mbele yako.
Ukweli. Yes. Ukweli.
Kwa hivyo huyu mama maono yake imezimwa na hii pepo.
Mhm.
Ndoto zake zimezimwa na hii pepo. Hata kama angetaka kubeba mimba bado ingekuwa gumu sana, kwa sababu sijawahi ona mwanamke akibeba mimba akiwa ameinama.
Yes. Aha.
Ama iko.
Hakuna.
Nazungumza na wamama.
Yes.
Naona wamama wote wakibeba mimba wanaendaga hivi. Lakini sasa sijawahi kutana na mama na pepo imemkalia, kila kitu imezima. Lakini Yesu ako na habari nzuri. Mkono wa Yesu unamgoja huyu mama. Neema ya Yesu Kristo inamgoja huyu mama.
Yes.
Habari njema inamgoja huyu mama.
Ndio.
Huyu mama hayuko peke yake, hata kama watu hawana haja na yeye.
Ukweli. Yes.
Huyu mama hayuko peke yake, ako na msaada, ako na msaada.
Ndio. Amen. Amen.
Msaada wake ni katika Jehova.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya. Sema haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndani ya Yesu ndipo kuna msaada.
Ukweli.
Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri.
Mhm.
Umefungwa na uko kanisani kama ule mama.
Ndio.
Tuko na makanisa mengi sana, lakini sio kila kanisa Yesu yuko.
Amen.
Kuna kanisa ambao tuko nazo, Yesu aliingia siku ya kwanza kanisa ikifunguliwa akahama akaenda.
Mhm.
Akaacha vita, kukaachwa usherati, kukaachwa kisirani, kukaachwa mambo ambayo hayaeleweki ndani ya hiyo kanisa, na hata majina ya watu ndio ilibaki kwa hiyo kanisa.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Mhm.
Yesu akaenda, watu wakaachwa peke yao.
Mm. Mhm.
Huyu mama anakaa kanisani na wazee
Yes.
wanamuona huyu mama kila siku amekuja kanisani akiwa amepinda, lakini hakuna mtu ako na uwezo wa kumsaidia.
Yes. Ndio.
Wanamuona kila siku huyu mama ameingia kanisani na mgongo yake haiwezi inuka, lakini hakuna mtu wa kumwambia woi mama
Yes. Aha.
owene ari Yesu eshumara, kuja hapa mama, kuna Mungu juu mbinguni.
Mm. Mhm. Ndio.
Hakuna mtu wa kumsaidia, hakuna mtu wa kumtetea, hakuna mtu wa kumpigania, hakuna mtu atakaosema ya kwamba mama, tutakusaidiaje, na ako ndani ya nyumba ya Mungu.
Ndio. Yes.
Sikiliza, sikiliza mstari wa 12, tunasoma Luka 13, tuko mstari wa 12. Yesu alipomuona akamuita, akamwambia, mwanamke, uwe huru, umepona ugonjwa wako. Mstari wa 13, Yesu alipomwekea mkono wake, mara akasimama wima, akaanza kumtukuza Mungu. Yesu akamwangalia ule mwanamke akamwambia, wewe mama ambao umeinama, sasa karibia hapa. Wewe mama ambao mipango yako imeinama, wewe mama ambao biashara yako imeinama, wewe mama ambao boma yako imeinama, wewe mama ambao watoto wako wameinama, wewe mama ambao familia yako imeinama, sasa Yesu akasema kuja hapa. Sikiliza, Mungu alipotea kwako ni kwa sababu anakuita na ukuji. Mungu anakuita kila saa, njoo mwanangu, lakini hautaki kuja. Unafanya bidii sana, uko na bidii sana, lakini unaitwa na Yesu kila saa, mwanangu njoo, lakini unakataa kuja.
Ndio.
Huyu mwanamke amepindana kweli. Huyu mwanamke kweli yako kanisani. Huyu mwanamke ni wa familia kubwa.
Ndio.
Huyu mwanamke ni mtu ambaye anaeleweka vizuri, lakini taabu moja, hakuwahi kusikia sauti ya Jehova.
Yes. Amen. Ndio.
Yesu akamwangalia yule mama akasema, mama, enough is enough.
Yes.
Enough is enough.
Yes.
Ugonjwa imekukalia miaka mingi mama.
Ndio.
Umefungwa na dini yako. Pasta wako alikuambia nisikuone ukiombewa.
Ndio.
Ndugu yako akakuambia nisikuone ukiombewa.
Yes.
Hata marafiki wako akakuambia nisikuone ukiombewa.
Ndio.
Wewe kaa hapa kanisani na mapepo yako.
Yes.
Lakini Bwana Yesu alipoingia ndani ya hiyo kanisa, maandiko inasema akamuita ule mama, akamwambia mama, njoo, siku yako imefika.
Aha. Ndio. Njoo. Ndio.
Siku yako mama ni leo.
Ndio.
Siku yako mwanaume ni leo.
Ndio.
Enough is enough.
Amen.
Miaka 18 hiyo imetosha.
Ndio.
Kuna watu wamekula dhambi tangu walipozaliwa. Walianza kukunywa pombe tangu walipokuwa watu wakubwa.
Ndio.
Wamekunywa pombe wakiwa vijana, wamekunywa pombe wakiwa wazee, wamekunywa pombe wakitembea na ile mikongojo, wamefanya usherati wakiwa vijana, wamefanya usherati ndani ya ndoa, wanafanya usherati mpaka saa hii, hata kesho bado watafanya.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ukweli. Ndio.
Bwana Yesu akamwangalia ule mama, akaona huyu mama ameinama sana, ameinamishwa na taabu zake.
Aha. Yes. Ndio.
Akamwambia, wewe mama, njoo sasa, masaa yako ya kuinuka ni saa hii.
Yes. Njoo. Ndio.
Hey,
Amen.
umeinama sana,
Ndio.
kila kitu chako kimepindana,
Yes.
chochote kile ukianzisha kinapinda, hauna baraka.
Aha. Ndio.
Huyu mama hakuwa na baraka.
Ndio.
Huyu mama alikuwa ameondolewa baraka.
Ukweli.
Huyu mama hakuwa na maisha mazuri, lakini alikuwa kanisani.
Yes. Ndio.
Yesu akamwangalia, akamwambia, mama njoo.
Aha. Njoo.
Njoo mama, leo ndio siku yako.
Amen.
Njoo mama, upokee mkono wa heri.
Amen.
Njoo mama, nikuwekee mkono wa uponyaji.
Yes.
Njoo mama, nikuondolee mapepo hawa wa ukoo.
Yes.
Kuna mapepo ya familia, kuna mapepo ya mahali ya kazi, kuna mapepo ambao ziliokotwa sehemu tofauti tofauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mama njoo nikuondolee kisirani.
Njoo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Kuna mama yuko hapa.
Yes.
Bwana Yesu anakutaka leo.
Yes.
Bwana Yesu anakuhitaji leo.
Ndio.
Bwana Yesu anakuja, njoo, anakuita njoo.
Njoo. Njoo.
Awishi kama ningejua kusema huyu mama alikuwa amepinda miaka 18. Kwa Kikamba tunasemaje? Chukua Bible uniangalilie. Rejo, haleluya.
Amen.
Alafu nikusomee kwa Kimasai. Na kama uko na Biblia ya Kimasai niletee, niletee, niletee.
Amen.
Kama uko hapo na uko na Biblia ya Kimasai uniletee. Messi si Yesu. Maandiko ikasema namna gani? Ninataka mahali pale ule mama alikuwa amepinda miaka 18. Maana kuna mtu leo anainuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Luke chapter 13.
Verse.
Luke chapter 13 verses, unaweza sema verses 11.
Maandiko inasema, na sisi nivo vai mundu muka ula wai na veva wa wonzu ivinda ya miaka 10.
Wacha tuende pole pole maana sielewi vizuri. Twende pole pole.
Na sisia nivo vai mundu muka, vai mundu muka
Na sisia nevo vai mundu muka
ula wai na veva wa wonzu, veva wa wonzu, wonzu ivinda ya miaka 18, 18.
ulia waena veva wa wonzu, veva wa wonzu. Ehe. Ivinda ya miaka 18.
Yes.
Hey. Niletee ya Kimasai kama uko nayo. Maana ninajua sasa. Nani mwingine? Wapi Kikuyu? Wapi Kikuyu? Baba nisomee. Baba nisomee. Baba nisomee. Na nisomee ya Kiteso. Wapi Mteso hapa? Huyu mama ameinama hiyo miaka yote. Soma baba. Soma, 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 soma kama umepata soma na usiogope. Injili ni huru.
Amen.
Luka 13 mstari wa 12.
Luka 13 mstari wa 12. Ehe.
Hĩndĩ ĩrĩa Jesu amuonire
Hĩndĩ ĩrĩa Jesu amuonire akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ,
akĩmwĩta akĩmwĩra atĩrĩ, mũtumia ũyũ, nĩ wohorwo kuma kũrĩ wonje waku.
nduohorwo kuma wonje-inĩ waku.
Agĩcoka akĩmũigĩrĩra moko,
Agĩcoka akĩmũigĩrĩra moko o kahinda o kau
na kahinda o kau agĩitĩra na akĩgoca Ngai.
na agĩthiĩ akĩgocaga Mwathani.
Amen. Amen.
Sema haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Patia dada yangu anisomee sasa na hiyo lugha nyingine. Kuna mtu leo anainuka. Kuna mtu leo anainuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Haijalishi kabila yako ni gani. Hata kama sijasoma na kabila lenu, usiseme ya kwamba hii ni mkutano wa makabila.
Yes. Uh-huh.
Huu ni mkutano wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hata kama sijasoma na ile lugha unaelewa, lakini ninatumia Kiswahili ambayo unaelewa ya kwamba kuna mtu anainuka.
Amen. Yes. Yo. Yes. Amen.
Haijalishi umekaa miaka ngapi, lakini ninasema kuna mtu anainuka.
Yes. Amen.
Mtu yule anayeliamini hili neno yuko mahali hapa na anainuka kwa jina la
Yo. Yes.
La Yesu.
Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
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 Kuna kitu inanifurahisha sana katika maandiko haya.
Yes.
Sikiliza mstari wa 12, mwanamke ule akawa huru.
Yes.
Lakini mstari wa 13 na mstari wa 14, hapa ndipo kuna changamoto. Yesu alipomwekea mkono wake, mara akasimama wima, akaanza kumtukuza Bwana.
Uh-huh. Yes. Amen.
Yesu alipoweka mkono wake kwa hiyo biashara, wewe mama, hiyo biashara yako Yesu ataiwekelea mkono, na akiwekelea mkono, kama kuna mtu aliweka mkono kwa biashara yako akasema ya kwamba haitaendelea, Yesu akiwekelea biashara yako mkono, itaanza kuinuka tena, itaanza kufunguka tena,
Yes. Amen. Yes. Uh-huh. Uh-huh. Yes. Amen.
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 utaanza kubarikiwa tena,
Amen.
Amen.
utanunua gari yako, utaishi maisha yako,
Amen.
Yo.
utatengeneza ploti yako.
Yes.
Yesu akikuwekelea mkono, utaitwa mbarikiwa.
Yo. Amen.
Mwanamke akawekewa mkono, maisha ikaanza kubadilika,
Yes.
Amen.
Yo.
maisha ikaanza kufunguka.
Yes.
Amen.
Mkono wa Yesu ndio tunahitaji leo.
Amen. Amen.
The hand of Jesus, it is a very powerful hand.
Yes. True.
It is able to heal.
Yes.
It is able to set free.
Yes.
It is able to restore.
Yes.
It is able to deliver.
Yes.
The hand of Jesus Christ.
Yes.
Uh-huh.
That is what we need today.
Yes.
Maisha yako kile inahitaji leo ni mkono wa Jehova.
Yo. Hallelujah.
Watu wamekugusa sana, watu wamegusa biashara yako, lakini haujawahi ridhika.
Yes. Yo. Yo.
Watu wamegusa masomo yako, haujawahi ridhika, lakini mkono wa Bwana Yesu ukikugusa leo, ugusa maisha yako,
Uh-huh. Yes. Yes. Uh-huh.
Amen.
Mm-hmm.
utainuka tu, utainuka,
Amen.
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 utainuka,
Amen.
Amen.
utainuka by force,
Amen.
Amen.
utainuka by fire, utainuka by anointing, utainuka by favor, utainuka tu.
Hallelujah. Yes. Amen.
Amen.
Dunia itajua ya kwamba huyu mzee aliguswa na mkono wa Yesu, huyu mwanaume ameguswa na mkono wa Bwana Yesu.
Yes. Uh-huh. Uh-huh. Amen. Yes.
Amen.
Hallelujah.
Zamani nilikuwa nina dance kwa kilabu mpaka ninanunuliwa pombe,
Uh-huh.
ninaimba mpaka ninalala chini, nikitafuta kufurahisha wanadamu,
Yes. Uh-huh.
ninakunywa kila mji
Uh-huh.
nikitafuta raha ya ulimwengu.
Mm-hmm.
Nilikuwa nimepinda kiuchumi, maana pesa yangu yote ilikuwa inamezwa na pepo wa ulevi.
Yes. Uh-huh.
Lakini siku moja tu
Yes.
pale kanisani ACK,
Uh-huh.
Bwana Yesu akahubiriwa mahali pale kama vile ninakuhubiria leo.
Yes.
Yule pasta akauliza ya kwamba ni nani anataka kumpokea Yesu.
Uh-huh.
Yesu akaniambia, wewe ni wewe mtoto wangu, tokea nenda ukaokoke.
Ndio.
Na wakati Yesu aliponiwekea mkono, kiu ya pombe ikakufa,
Yes.
Amen.
kiu ya umalaya ikakufa,
Yes.
Amen.
kiu ya tamaa mbaya ikakufa.
Yes.
Amen.
Unahitaji mkono wa Yesu.
Yes.
Once the hand of God touch your life, Yesu akigusa tu maisha yako, mambo yako yote yaliyopinda yananyooka kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Uh-huh.
Amen.
Mambo yako yote ambayo yamekushinda yanaanza kunyooka kwa jina la Yesu.
Yes.
Yes.
Wewe unahitaji Yesu tu akugusa na mkono wake, hata kama hatakuja kwa nyumba, akuguze tu.
Ndio. Ndio.
Amen.
Lakini Kama saa hii ningekuwa ninapeana pombe hapa,
Aha.
kama saa hii ningekuwa ninapeana pombe hapa na mogoka,
Aha. Aha.
kama saa hii ningekuwa ninawapatia uji hapa,
Yes.
mungekuwa mumepanga line.
Aha. Ukweli.
Niseme hii line moja ni ya mogoka, hii ingine ni ya bangi, hii ingine ni ya sigara, na ile ni ya uji, na ile ni ya ugali.
Aha. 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 Yes.
Mungepanga mstari hapa na muniletee kisirani sana. Wewe nifanyie haraka, mimi ninataka kwenda, nipatie sigara yangu niende.
Yes.
Nifanyie haraka, mimi nipatie mogoka yangu niende.
Aha.
Maana bado uko ndani ya kiu ya ulimwengu.
Ndio.
Yesu anakuita leo, mama njoo. Wewe mzee njoo.
Njoo.
Njoo kwa Yesu.
Yes.
Njoo kwa Yesu.
Ndio.
Yesu atakubadilishia maisha.
Amen.
Umekula na haujawahi shiba.
Yes.
Umetafuta haujawahi ridhika.
Ndio.
Na siku zako ni chache sana. You need the hand of Jesus Christ to touch you,
Yes.
Ndio.
to deliver you, to set you free.
Ndio.
Yes.
Maana umefungwa.
Yes.
Huyu mama alikuwa amefungwa.
Ndio.
Huyu mama alikuwa amezuiliwa.
Yes.
Huyu mama alikuwa na taabu.
Ndio.
Huyu mama alikuwa na kisirani, lakini mkono wa Yesu
Yes. Ndio.
ukamtosha.
Amen.
Aha.
Ninanomuona Yesu atakuja kwako tu.
Ndio.
Yesu atakuja kwako tu.
Amen.
Kuna wengine hata mumeteseka kuliko ule mama.
Yes.
Kuna wengine wamekunywa dawa ya sukari miaka 20.
Yes.
Wengine dawa ya presha miaka 50.
Ndio.
Wengine wameanza hii wiki na wamekunywa miezi na miaka.
Yes.
Lakini Bwana Yesu anakuambia ya kwamba njoo.
Njoo.
Njoo leo.
Amen.
Anyooshe mgongo wako.
Kabisa.
Anyooshe maisha yako.
Ndio.
Sikiliza, wakati Yesu amekuja kwako, kuna watu wanaleta kisirani.
Aha. Kabisa. Mhm.
Kuna watu wanaleta nini?
Kisirani.
Kisirani.
Kisirani. Yaani Yesu akikubariki tu, yaani watu wakianza kuona umeanza kwenda vizuri, umeanza kupata watu wazuri wazuri, watu wa baraka wa baraka, yaani kuna watu tu wanainua tu kisirani.
Yes.
Sikiliza vile wazee wa kanisa walifanya kwa huyo mama.
Aha.
Sikiliza, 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 sikiliza. Mstari wa 14, mstari wa 14, soma baba. Mstari wa 14, wazee wa kanisa wakapata shida baada ya huyu mama kuponywa. Soma. Soma.
Basi mkuu wa sinagogi alikasirika
Basi mkuu wa sinagogi, mkuu wa sinagogi ni mimi pastor. Ukikuja ACK usiulize ya kwamba mkuu wa sinagogi ni nani.
Aha.
Mkuu wa sinagogi ni mimi.
Amen.
Basi maandiko inasema basi mkuu wa sinagogi, yani pastor, akakasirika. Kwa sababu gani?
kwa sababu Yesu alimponya mtu siku ya Sabato.
Kwa sababu Yesu amemponya mtu siku ya Sabato.
Aha.
Akajibu akamwambia mkutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi.
Akajibu akasema kwa mkutano, kuna siku sita zifaayo kufanya kazi,
Basi njooni mponywe katika siku hizo,
basi njooni mponywe katika siku hizo,
Yes.
wala si katika siku za Sabato.
lakini sio siku ya Sabato. Yani huyu pasta alikasirikia yule mama sana. Nafikiri yule mama ni kama yule mama sasa ametoka labda kanisa ingine aje hapa, yeah?
Mhm. Aha.
Amepinda, si ndio?
Yes. Ndio.
Mchungaji Ngure sio yeye anaponya,
Aha.
ni Yesu Kristo
Amen.
Amen.
anaponya na anaokoa.
Amen. Amen.
Yule mama akiwa amekuja hapa anasema, pastor, hii mguu ilinianza hata sijui vile ilinianza, hii mgongo hata sijui vile ilinianza, mimi ninaumagwa na kichwa kila asubuhi, hata sijui ni nini kinaendelea.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Sasa pastor, ninakuomba tu niombee.
Amen.
Mimi kwa sababu kazi yangu ni kuombea mtu, nimwambie wewe mama, kwa jina la Yesu Kristo, receive your miracle.
Mm. Amen.
Amen.
Apokee muujiza.